Nasemaje? Kuna lile ninalolijua mkere ndile lilinkoreteki manyete. Kila mmoja ukikaa katika mahali hapa, kuna siri zako unazozitambua kama mwanadamu, hata hazitambuliki na mume wako mpendwa, mumezaa na yeye wana, hazitambuliki na mke wako mpendwa, mumezaa na yeye wana, hazitambuliki hata na wana wako. Kwa hivyo kuna lile unalolijua mwenyewe, na katika hilo unalolijua liko katika sehemu mbili. Kuna vile unajijua vibaya na kuna vile unajijua vizuri, lakini tungeomba kwa mapenzi ya Mungu ili ya kwamba tujijue kwa njia ya safari ya kwenda mbinguni. Tuamini, tuombe. Baba wetu mtakatifu, asante kwa sababu ya sabato ya leo, na asante kwa mkutano mkubwa ulio mbele yangu ambao umeniinua kama mtoto wako nikuwanenee neno lako takatifu. Kwa imani ninaomba Mungu wangu nishushwe, ili kwamba neno lako likatamalaki kwa maisha ya kila mmoja. Linisaidie mimi mhubiri na nisaidie wasikilizaji wote na hata wanaosikiza kutoka nchi za mbali. Lituandae katika maisha haya hata maisha yajayo. Baba wetu mtakatifu, tia kaa la moto kinywani mwangu, unioshe na damu yako na ukaoshe masikio ya kila mmoja na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili kwamba neno lako lipate nafasi kwa maisha ya kila mmoja. Ndilo lingekuwa ombi letu, tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amina. Unajua, tunapoishi katika dunia, kila mmoja, iwe umefanikiwa, umemzaa mwana, awe na kinundu, awe ni kiwete, awe ni kipofu, awe ni bubu, kitu cha kwanza kinachoingia mawazoni mwako na utakachokiwaza ni kumaanisha ya kwamba kuna mtu ananionea kijicho, labda kuna dhambi imetendeka kwa familia, labda kuna dhambi mwenye ako jinsia ametenda, labda kuna wazazi walitenda dhambi fulani. Hayo ndiyo tunaangazia na haya macho yetu ya kutazama yanayougua allergy. Lakini sasa mtazamo wetu sio mtazamo wa Mungu. Sasa tukitazama, ukiona mtu ambaye labda ni wazimu, mtu ambaye amegonjeka na aponi, wewe kile unachoangazia unaona ya kwamba huyu mtu kuna dhambi fulani alitenda kama mtu. Sasa ndio sababu nataka uandamane pamoja nami mpaka kitabu cha Yohana 9 tukianza mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Yohana 9 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Maandiko yanasema Yesu alipokuwa akipita. Nani alikuwa anapita?
Yesu.
Yesu alipokuwa akipita
Alimuona mtu mmoja
akamuona mtu mmoja
kipofu tangu kuzaliwa.
kipofu tangu kuzaliwa.
Basi wanafunzi wakamuuliza, "Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi,
Basi wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata akazaliwa kipofu?
mtu huyu ama wazazi hata akazaliwa kipofu?"
Kidogo pasa. Kwa hivyo sisi tunayoangazia, tukiona mtu ako na ulemavu, yeye ni kipofu, kabla hatujaona utukufu kwa huyo mtu, tunaona kwamba kuna dhambi fulani ilitekelezwa, tunaona maovu fulani. Tukiwa mahali hapa, sisi macho yetu yamepofishwa, tuko na upofu wa kila aina, tuko na upofu wa uchawi, tuko na upofu wa uzinifu, tuko na upofu wa wizi, tuko na upofu wa kuoneana kijicho, tuko na upofu wa kutotenda watu wengine. Kwa hivyo na wewe ukikaa mahali hapa ukichunguzwa kulingana na Wagalatia 5 mstari wako wa 19 kuelekea mpaka pale 21, utagundua upofu wako ni wa namna gani. Sasa ukiwa katika jinsi hiyo, bado hujafungiwa nje. Ndiyo sababu uko jinsi hiyo, ili kwamba kitu gani itendeke. Endelea kusoma pasi.
Yesu akajibu,
Sasa Yesu anawajibu wenye walikuwa wamefungwa macho yao, akawajibu, jambo hili
jambo hili halikutukia kwa sababu ya dhambi zake yeye,
halikutokea kwa sababu ya dhambi zake yeye yule ambaye ni kipofu, wala dhambi za wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu za Mungu
wala dhambi za wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu za Mungu ionekane ikifanya kazi ndani yake.
Ionekane ikifanya kazi ndani yake. Wapenzi wapendwa wa Kiendege, yule mtoto ambaye ataenda kubatizwa anaitwa sijui Phyllis, anaitwa Phyllis. Phyllis amekuwa mgonjwa sana. Kwa hivyo isingekuwa Phyllis alikuwa amegonjeka, baba yake Yosef angebatizwa. Tuko pamoja? Lakini kwa sababu ya ule ugonjwa, yule mzee anaenda kubatizwa na wokovu umekaa ndani ya nyumba yake. Na yule mtoto sasa, kwa sababu Mungu ameshuka kwake, kitu itarudi kwa mwili wake.
Vizuri, utaona ya kwamba amekuwa vizuri, anatembea na ataolewa kabla hujaolewa. Amini tu hivyo, sababu Mungu wetu yeye vile anatazama sio vile unatazama. Sisi tunatazama ya kwamba huu ni uchawi, hizi ni dhambi, haya ni mambo mengine, lakini yule yu jinsi hiyo, wanamkeni wote mahali hapa waende waombe kwao, Yesu ajidhihirishe, watu wa kijiji waokoke. Kwa hivyo kila jambo linalotendeka inatendeka kwa sababu. Kiungo kingine ambacho ni kiungo cha muhimu ambacho kinachofurahisha ni kiungo cha ndugu anaitwa Caleb, mwenye watu wanamuona kichicho, yaani ukimwona unakimbia, ukimwona unaona kifo. Lakini sasa yeye amenyosha mikono yake, amekuwa jinsi hiyo, akagonjeka mara ya kwanza, akapita vile alipita akapona. Sasa Mungu amemponya ili kwamba watu waokoke. Tuko pamoja? Kwa hivyo jambo fulani linatendeka kufunua shimo fulani, ikiziba shimo nyingine. Tuko pamoja? Sasa ile mambo inayotendeka, Mungu ako na sababu yake. Huyu aliyekuwa ni kipofu, wengi wanaona ya kwamba yeye ni laana ya familia. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, mtu aliye na mwana kipofu anakuwa ni chukizo kwa familia, anakuwa ni upungufu kwa familia. Lakini nataka nikwambie sasa, unapoona ya kwamba huyu mwana kipofu akitaka kwenda haja ndogo, lazima awe na mwelekezi. Kwenda haja kubwa, lazima awe na mwelekezi. Kukunywa maji na kula, lazima awe na mwelekezi. Hata huwezi kuhudhuria mkutano wowote, sababu lazima uwe nyumbani ukimtunza. Kwa hivyo anakuwa ni kero. Huyu mtoto alikuwa ni kero kwa familia, wakamchukua wakamuweka katika kando ya barabara ili ya kwamba awe mwombaji, watu wamsaidie. Na watu ambao ni vipofu hata wavalishi nguo nzuri, hata unapata ya kwamba hata chakula wanapewa sio chakula cha dhamana. Lakini sasa sikia vile Yesu anasema, endelea kusoma.
Kukiwa bado mchana,
Kukiwa bado mchana,
yatupasa kuendelea kufanya kazi
yatupasa kuendelea kufanya kazi
ya yule aliyenituma.
ya yule aliyenituma. Kwa hivyo Mungu amekutangazia wote wa Kiendege na ulimwengu mzima wanaotusikiza, ukiwa mahali umekaa, ikiwa umebatizwa kama vile wenzetu wanaenda kubatizwa, sasa umepewa kazi ya kwenda kuwahubiria wengine waokoke na waokolewe jinsi umeokolewa. Usije ukakae nyumbani mwako, usije ukakae kazini mwako bila kumtangaza Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni kiongozi wa viongozi, ambaye ni mkombozi wa wakombozi. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo ni kiungo cha muhimu kwa maisha ya kila mmoja. Ukimpata leo, dhambi inakufa. Ukimpata leo, jina lako linaboreshwa. Ukimpata leo, watu wanakuheshimu. Ukimpata leo, mambo yote yanakuwa salama. Tuko pamoja? Soma fungu lake la 5 na la 6, ama soma 6 na 6 inakuwa ni bora zaidi. Nasemaje?
La sita linasema baada ya kusema hayo,
Sasa huyu kipofu baada ya Yesu kusema hayo, akatema mate chini,
akatema mate chini, akafanyiza tope,
akafanyiza tope, akampaka yule kipofu machoni.
akampaka yule kipofu machoni.
Ninapoendelea kutangaza jambo hili, na walika wanamkeni kwa wimbo kipofu. Kwa hivyo huyu Yesu akatema mate chini, wale wakaangalia kwamba ni laana. Yesu akawajulisha ya kwamba hamna laana isipokuwa kuna ukombozi kwenye kuna laana. Yaani ikawa umelaaniwa na mambo ya mababu, wakiona ya kwamba hutaoa, hautafaulu maishani, hautatenda lolote. Lakini huyu mjamaa kipofu alipokutana na Yesu, Yesu akamuosha macho yake, akafanya mapofu, akamwambiaje?
Akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu,
Akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu, maana ya jina hilo aliyetumwa.
maana ya jina hilo ni aliyetumwa. Hapo huyo kipofu akaenda akanawa, kisha akarudi akiwa anaona.
Hapo huyo kipofu akaenda akanawa, kisha akarudi akiwa anaona.
Amina.
Ninataka nikwambie mpendwa, ukimkubali Yesu leo, upofu wako wa uzinifu utakufa, upofu wako wa uchawi utakufa, upofu wa dhambi zote utakufa kutoka kwako. Karibu kwa wimbo kabla niendelee. Wanamkeni wimbo.
Kwa upendo akamhurumia, ili nguvu zake Yesu zionekane. Yesu aliponya mtu mmoja kipofu, tangu kuzaliwa kwake yeye kipofu, kamwita kwa upendo akamhurumia, ili nguvu zake Yesu zionekane. Katema, katema mate chini akafanya tope, kampaka macho yule kipofu. Katema, katema mate chini akafanya tope, kampaka macho yule kipofu. Yesu akamwambia, wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Yesu akamwambia, wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka, atukuzwe Mungu juu mbinguni. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka, atukuzwe Mungu juu mbinguni.
Epepo nerera.
Aliponya mtu mmoja kipofu, tangu kuzaliwa kwake yeye kipofu, kamwita kwa upendo akamhurumia, ili nguvu zake Yesu zionekane. Yesu aliponya mtu mmoja kipofu, tangu kuzaliwa kwake yeye kipofu, kamwita kwa upendo akamhurumia, ili nguvu zake Yesu zionekane. Katema, katema mate chini akafanya tope, kampaka macho yule kipofu. Katema, katema mate chini akafanya tope, kampaka macho yule kipofu. Yesu akamwambia, wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Yesu akamwambia, wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka, atukuzwe Mungu juu mbinguni. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka, atukuzwe Mungu juu mbinguni. Walipoyaona maajabu hayo, wote wakashikwa na mshangao sana. Wakawa wakamwita kijana kipofu, ili wapate kumuuliza maswali. Watu walipoyaona maajabu hayo, wote wakashikwa na mshangao sana. Wakawa wakamwita kijana kipofu, ili wapate kumuuliza maswali. Kajibu, lakini kitu kimoja najua, mimi nilizaliwa nikiwa kipofu. Kajibu, lakini kitu kimoja najua, mimi nilizaliwa nikiwa kipofu. Yesu akamwambia, wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Yesu akamwambia, wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka, atukuzwe Mungu juu mbinguni. Kipofu akaenda akanawa kisha Akarudi, inuka atukuzwe Mungu juu mbinguni. Mimi kipofu masikini Bwana Yesu, unifungue macho yangu mimi. Dhambi zangu zimenifunga macho, nimeshindwa kukuona Mwokozi. Mimi kipofu masikini Bwana Yesu, unifungue macho yangu mimi. Dhambi zangu zimenifunga macho, nimeshindwa kukuona Mwokozi. Yesu nakulilia unihurumie, nioshe kwa damu yako nipate kuona. Yesu nakulilia unihurumie, nioshe kwa damu yako nipate kuona. Yesu akamwambia wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Yesu akamwambia wewe nenda ukanawe, kule ukanawe katika bwawa Siloamu. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka atukuzwe Mungu juu mbinguni. Kipofu akaenda akanawa kisha akarudi. Inuka atukuzwe Mungu juu mbinguni.
Amina.
Amina, amina sana. Mungu awabariki wanamkeni. Hakika kulingana na hilo fungu tumesoma, huyu alikuwa ni kipofu, lakini alipokutana na huyu mwanaume Yesu Kristo na akamwamuru na akaitikia kile chenye alipokifanya, hakika alipona kwa ugonjwa wake wenye ulikuwa umekosa madawa. Kwa hivyo ukimwamini na wewe huyu Yesu leo ndio nimekuja kukutangazia, jua ya kwamba shida zako zote zitakoma, magonjwa yote yataisha, na hakika kila kitu naona kinawezekana, kwa huyo kinawezekana. Ikiwa hakika huyo kipofu aliitikia kwa kupakwa tu matope ili ya kwamba akapona, Yesu hatashindwa kusimamisha ndoa yako. Yesu hatashindwa kukupatia amani moyoni. Yesu hatashindwa kukupatia chakula chako cha kila siku. Yesu hatashindwa kukubariki na mali. Yesu hatashindwa kuboresha afya yako. Yesu hatashindwa kukutendea yote ambayo ni mema. Kwa hivyo wapenzi wapendwa, wenye mmejitoa kwa ajili ya ubatizo, mtakapopanda kutoka majini, mbingu itatangaza, hawa ni wana wangu wapendwa ninaopendezwa nao. Atawajaza na Roho Mtakatifu na mtakuwa washindi ndani ya Yesu Kristo. Sasa huyu mtu kuna shida inayotokea, soma fungu la 8. Mtu wakati ameokoka, Yohana 9 mstari wa 8. Kuna wengine wakiona mtu ameokoka wanaona ni vibaya, wanaanza kuona vibaya, tena wanaanza kuuliza, si huyu ni yule aliyekuwa akikaa kwa barabara akiomba? Soma maandiko.
Nasema, Basi jirani zake
Ninasemaje? Basi jirani zake na wale waliokuwa wanamjua
na wale waliokuwa kwamba hapo awali
kwamba hapo awali alikuwa ni masikini muombaji, wakasema, je, huyu si yule masikini aliyekuwa akiketi na kuomba?
wakasema, je, huyu si yule masikini aliyekuwa akiketi na kuomba?
Hilo ndilo swali. Unapompokea Yesu Kristo anabadilisha maisha yako. Ikiwa ulikuwa unavalia matambara, anakuvalisha suti.
Amina.
Ikiwa unalala nje, anakupatia nyumba. Ikiwa ulikuwa unalala chini, anakupatia kitanda na mattress ile inaitwa sio super foam. Huyo ndiye Yesu. Wewe mkubali tu, na watu wenye waliona mtu walikuona juzi, wakikuona leo watakuona kwa sura nyingine, watashinda kukutambua. Sasa kwa nini? Miale ya Yesu inapoingia ndani yako, tabia ikibadilika, unakuwa kiumbe kipya, na watu wanashangaa huyu ni fulani. Kwa hivyo ule mshangao ulikuwa katika kijiji hiki, mshangao walisema Msamaha wa uchawi, msamaha wa uzinzi, msamaha wa mambo yote maovu, familia kuvunjwa, watu kuoa wana wa watu, hata watu hawaendi shule. Mtu anasoma vizuri, unapata kwamba akubaliwa hata kupata kazi. Unapata mtu ameoa mke leo, watu wanaingia mazingaumbwe, mke anaenda bila watu kutambua, familia zinaenda kusimama kwa Yesu. Waamini tu ya kwamba Yesu ni Bwana, na hakika watu wataanza kuona nyuso mpya, sura mpya, kwa sababu Yesu ameingia maishani mwako. Naendelea kusoma fungu la 9.
La 9, Biblia inasema, Baadhi yao wakasema,
Inasemaje? Baadhi yao wakasema ndiye.
ndiye, Wengine wakasema, la, ila anafanana
Wengine wakasema la, ila anafanana. Wewe jiulize, ama kitambo kidogo tu hata siku ijaisha, lakini alipokutana na Yesu watu walishindwa kumtambua. Ukiangalia Yesu mwenyewe, ukiangalia Yohana 8 mstari ya mwisho miwili, hata usisome. Yesu alipokuwa amefurushwa kutoka na watu wanataka kumuua, alipita katikati mwao, lakini hawakumuona. Nataka nikwambie, usikubali ufungwe macho yako, sababu ukifungwa macho hautaona mema ya Mungu. Ni Luka 25, 24 mstari wako wa 13. Nataka utazame, yaenda ikawa kabla hujamtambua Yesu, macho yako imefungwa, kuna mipaka mbele yako ambayo utaona, lakini ukimkubali Yesu kuna njia zinafunguka. Maandiko inasemaje? 24:13. Biblia inasema, inasemaje?
Biblia inasema, Siku hiyo hiyo,
Siku hiyo hiyo wakati Yesu amefufuka,
wawili kati ya wafuasi wake,
wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakamwendea
Yesu wakamwendea, katika kijiji kimoja, kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu.
katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 Mpaka Yerusalemu.
Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote,
Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotukia.
Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea, akatembea pamoja nao, Walimuona kwa macho, lakini hawakumtambua.
Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea, akatembea pamoja nao, wakamuona kwa macho, Lakini hawakumtambua. Kwa nini? Endelea kusoma.
Akawauliza,
Hiyo Biblia yako kuna vile ile inasema ya kwamba lakini hawakumtambua kwa sababu macho yao yalifungwa. Nani ako na hiyo tafsiri? Kuna yenye inasema hivyo? Soma. Macho yao ilifungwa kwa sababu Yesu anatembea pamoja nao, lakini hawangeweza kumuona sababu hawakuwa wamemkubali, hawakuwa wamekubali lile tendo vile aliamua ya kwamba nitakufa, baada ya siku ya tatu nitafufuka. Sasa hawakukuwa na hiyo imani, wanatembea pamoja naye, lakini macho yao yalikuwa yamefungwa. Ninaomba mpenzi mpendwa wa Kiendege, huyu Yesu tumetangaza hapa kwa majuma mawili, afungue macho yako ukaone mali iliyo mbele yako, ukaone furaha iliyo mbele yako. Mwanzo 18 mstari wako wa 19 na ule 20, ukianzia 18 itakuwa bora zaidi. Hapo kuna kisa kimoja, mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Achiro. Yeye huyu mwanamke alipata mimba na mtu anaitwa Ibrahimu, na huyu sasa anaitwa Kizilio. Yeye wakaja wakazaa mtoto ambaye alikuwa ni wa ahadi. Alipozaa mtoto alikuwa ni wa ahadi. Huyu sasa Achiri akafukuzwa nyumbani na mwanaye Ismaili. Alipoenda jangwani, kitu kile kiburi cha maji yakaisha, na maandiko yanasema Achiri akaweka mtoto wake umbali wa kutazama na macho, akimkabili ya kwamba hukuwa anataka aone vile mwanaye anakufa, lakini Mungu akasikia kilio cha yule mwana. Yesu akashuka akamwambia, Achiri, mbona unalia? Huyu mwana nitafanya awe kizazi kikubwa. Tazama, mchukue mtoto wako, kisima ndicho hicho, uchote maji. Na hapo hapo penye alikuwa anasimama ndio kulikuwa na kisima, lakini wakati hakuwa amemtambua Mungu, macho yalikuwa imezibwa. Tunaomba ya kwamba watu wa kijiji hiki na popote watu wanaoangalia waamini ya kwamba ukimkubali Yesu anafungua macho yako na unaona vitu vya dhamana, mali yaliyo gizani. Isaya 48 mstari wa 3. Yaani Isaya 45 mstari wa 3. Ukitaka kusoma vizuri wewe ukiwa nyumbani, anzia mstari wa kwanza ndio utaelewa hicho kisa. Lakini nataka nikuoneshe Yesu anapokufungua kuna mali ya siri unapomgundua. Maandiko yanasemaje? 45:3 Isaya.
Nitakupa hazina za gizani,
Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pa siri, ili upate
mali zilizofichwa mahali pa siri, ili upate kujua ya kwamba
Mingi. Anakukumbusha vile familia yake itasimama, anakukumbusha vile utaacha dhambi. Wewe mkubali Yesu, hakika utaona mema. Kuna kile unachokijua. There is that what you know. Turudi katika Yohana, unianzie mstari wa 16. Ile 9 mstari wa 16, niko karibu kumaliza kwa sababu inasemaje?
Biblia inasema, Baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Baadhi ya Mafarisayo wakasema,
mtu huyo hakutoka kwa Mungu,
mtu huyo hakutoka kwa Mungu, maana hashiki sheria ya Sabato.
maana hashiki sheria ya Sabato. Lakini wengine wakasema, mtu mwenye dhambi awezaje kufanya ishara za namna hii?
Lakini wengine wakasema, mtu mwenye dhambi awezaje kufanya ishara za namna hii?
Kukawa na mafarakano kati yao.
Kukawa na mafarakano kati yao. Kwa hivyo ndugu wapendwa, nina uhakika hata yale mahubiri yamefanywa katika uwanja huu kwa majuma mawili, wengine wanasema hawa ni waganga ama ni wahubiri. Yaani kunakuwa na mchanganyiko. Inawezekanaje? Inawezekanaje likatendeka hili? Inawezekanaje ikatimia hivi? Ni Mungu, sio uganga. Wale wakaona Mafarisayo, hakika huyu sio mwana wa Mungu, mbona ametenda haya? Wengine wakasema asiyekuwa na nguvu za mbinguni hakuwezi kutenda mambo haya. Kwa hivyo yote yametendeka hapa, kubali kwamba yametendeka, hata ingawa yalikuwa magumu, wakati wako ulikuwa ni sasa. Wale watu wameokoka, imekuwa kwamba ni sasa, na Mungu ataendelea kuokoa wengine wakifutwa na wito wa wale wengine. Hao watu wakaona kwamba itawezekana, lakini kwa Yesu inawezekana. Endelea kusoma mstari wa 18 sasa.
17 inasema,
Ulikuwa na 17 imekuwa tamu kwako, labda isome.
Wakamuuliza tena huyo mtu
Wakamuuliza tena huyo mtu aliyekuwa kipofu, maadamu yeye alikufungua macho, Wasemaje juu yake?
aliyekuwa kipofu, maadamu yeye alikufungua macho, wasemaje juu yake? Naye akawaambia,
Kidogo kabla usome huo mstari, nataka kukueleza sababu ya kuuliza haya maswali. Katika sehemu zao Uyahudi ilikuwa imetangazwa, mtu yoyote atakayesema Yesu ni Bwana anapigwa mawe na anakufa. Tuko pamoja? Huo uchungu ulikuwa kwa wazazi, ulikuwa kwa watu wa vijiji, na huyu amemtambua Yesu Kristo. Kinachonifurahisha na huyu mjamaa, yeye wakisema mawe, akiona watu wakibeba mawe, sababu hakukuwa anaona, anafikiria ni mikate ama ugali. Wakiona wamebeba mikuki, wanafikiria labda ni miwa, sababu yeye ataona hizo vitu. Ndio sasa inasemaje? Naendelea kusema, soma.
Naye akawaambia, yeye ni nabii.
Naye akawaambia, Yeye ni nabii. Kwa hivyo kipofu mwenye alikuwa mdhambi, amefungwa katika dhambi, alipompokea Yesu Kristo alimtangaza wakati Mafarisayo wanamkimbisha. Naenda ikawa kikundi hiki unachokiona hapa kitamtangaza Yesu kuliko wale wenye wanajua kwamba watamtangaza. Wewe amini tu, sababu wamevuka upande mwingine, ni viungo vya Kristo, wamejazwa na Roho, na hakika watatenda makuu zaidi ya yale Yesu alifanya, kulingana na vile Yohana 14 mstari wa 12 na 13 inasema. Tuendelee kusoma fungu la 20.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Wazazi wake wakajibu,
Wazazi wake wakajibu, tunajua kwamba huyu ni mtoto wetu,
tunajua kwamba huyu ni mtoto wetu, na kwamba alizaliwa kipofu,
na kwamba alizaliwa kipofu,
lakini amepataje kuona?
Lakini amepataje kuona?
Hatujui, na wala hatumjui yule aliyemfumbua macho.
Hatujui, na wala hatumjui yule Aliyemfumbua macho.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, anaweza kujitetea mwenyewe.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, anaweza kujitetea Mwenyewe. Umefika fungu la ngapi? 22.
22. Wazazi wake walisema hivyo
Wazazi wake walisema hivyo kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi, kwani viongozi hao
kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi, kwani viongozi hao walikuwa wamepatana na
walikuwa wamepatana na ya kwamba mtu yeyote atakayekiri kwamba Yesu ni Kristo Atafukuzwa nje ya sinagogi.
kwamba mtu yeyote atakayekiri kwamba Yesu ni Kristo atafukuzwa nje ya sinagogi.
Kwa hivyo kulikuwa matangazo Uyahudi yote, mtu yeyote atakayekiri Yesu ni Kristo atafukuzwa. Lakini sasa huyu kijana alikuwa kipofu, alipompokea Yesu, yeye hakusikia yale watu wanasema, hata hakuyakubali, akasema Yesu ndiye Bwana, sababu ndiye amenikomboa. Kwa hivyo usiwe na desturi ya kusema mimi nakaa kwa kanisa ya mama, mimi nakaa katika dini ya baba, mimi nashikilia vitu za kizazi. Hizo vitu zitakuua na utaangamia pamoja nazo. Tupa, ondoa, Yesu jaza ndani yako, sababu Yesu anasema vizuri katika waraka wa pili wa Timotheo 1 fungu la 7, Mungu atatupatia roho ya uoga isipokuwa ya ushindi na ya nguvu inayoturekebisha sisi. Wewe ukubali roho ya ujasiri ya kutenda yaliyo mema ya Mungu, utazame mbele, usitazame nyuma. Sasa huyu mjamaa wakitangaza hakika utauawa, akasemaje fungu la 25?
25.
Biblia inasemaje?
Yeye akajibu, kama ni mwenye dhambi, mimi sijui, lakini kitu kimoja najua, nilikuwa kipofu na sasa naona.
Yeye akajibu, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, lakini kitu kimoja ninajua, nilikuwa kipofu na sasa naona. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani tuliyo nayo, usije ukakubali mtu akaleta shida katika imani yako, eti kwamba ulienda ukaokoka pale kwa crusade, sio haja yake. Kile unachojua ulikuwa wewe ni mwizi, sasa wewe sio mwizi.
Amen.
Ulikuwa wewe ni mchawi, sasa wewe sio mchawi. Ulikuwa wewe ni mzinzi, sasa wewe sio mzinzi. Ulikuwa wewe ni mchoyo, sasa wewe sio mchoyo. Ulikuwa wa tabia mbaya, sasa wewe sio wa tabia mbaya. Kile unachotambua, wakisema mwenye alikomboa ni mchawi ama ni nani, lakini kinachosalia yeye sio kazi yake. Anachotambua si kama anapigwa mawe, anatambua Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo katika kijiji hiki ukitembea, wewe tembea kama mkombolewa mwenye amekombolewa na Yesu Kristo. Kwa nini? Waraka wa pili wa Korinto tukisoma 5 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Biblia inasemaje?
Biblia inasema mtu yeyote akiungana na Kristo
Mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya.
huwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita,
Mambo ya kale yamepita,
hali mpya imefika.
hali mpya imefika. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo, ya kale ya uovu yanapita, na yakipita unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Tuko pamoja? Hayo ndio Mungu anasema. Ninapoikaribisha kwaya ya Mkeni leo mtaimba sana ndio siku ya mwisho. Si namna hiyo? Nashurutishwa sana mpige wimbo maombolezo tukimalizia. Nikiomba sasa unisomee fungu katika hiyo tumesoma ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe namna gani?
Kiumbe kipya.
Kipya. Usikubali kukiwa nje ya Kristo, wapendwa. Mkubali siku ya leo. Kwa nini? Waebrania 3 mstari wa 7, wakijiandaa katika wimbo, na hapo ndio tutamalizia, ili ya kwamba baada ya huu wimbo nitafanya wito tuende katika ubatizo. Maandiko yanasemaje?
3 mstari wake wa 7.
Maandiko yanasemaje? Wewe wa 8, Biblia inasemaje kwa haraka?
Biblia inasema, kwa hiyo basi, kama asemavyo Roho Mtakatifu,
Inasema kwa hiyo basi, kama asemavyo Roho Mtakatifu, kama mkisikia sauti yake leo, msiwe wakaidi kama wakati ule
kama mkisikia sauti yake leo, msiwe wakaidi, kama wakati ule mliponiasi, kama wakati ule wa majaribio kule jangwani.
mliponiasi, kama wakati ule wa majaribio kule jangwani. Tuko pamoja? Sauti inakuita leo kwa ubatizo, uje mbele, usiwe mkaidi, sababu kesho uifahamu utakufa. Ikiwa wewe ni mchawi, peana tuchome. Ikiwa wewe ni mwizi, kataa, choma bunduki. Ikiwa wewe ni mchoyo, wacha. Ikiwa ni mwenye chuki, penda watu. Ikiwa wewe ni mwenye hasira, unapata hata mama mkwe anamchukia bibi wa kijana wake, anamchukia. Mpaka mwingine anataka ufanye dhambi yenye ustahili kufanya. Kwa hivyo Mungu awasaidie na anisaidie na mimi, tusaidike tutende yaliyo mapenzi ya Mungu. Karibuni kwaya kwa sababu ya wimbo.
Amina.
Eh.
Wakamtuma nabii Yeremia
Wakati wa mji wa Yerusalemu
kwa matendo mabaya ya Yerusalemu
na juu ya vijiji vyake vyote, jeshi likazunguka Yerusalemu, walibomoa kuta za Yerusalemu, ikaingia mjini Yerusalemu, walikula hata watoto wao na ilimwagika iliyopigwa
Walipoona jeshi la Wababeli
Wakakimbia wakatoka mjini usiku
kwa njia ya bustani ya mfalme. Jeshi likazunguka Yerusalemu, walibomoa kuta za Yerusalemu, ikaingia mjini Yerusalemu, walikula hata watoto wao, damu ilimwagika, kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao, damu ilimwagika, kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao.
Njaa kubwa
Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Wababeli wakawarejea nyuma,
Wakamkamata
wakamkamata mfalme Sedekia,
wakamleta kwa Nebukadneza. Jeshi likazunguka Yerusalemu, walibomoa kuta za Yerusalemu, ikaingia mjini Yerusalemu, walikula hata watoto wao, damu ilimwagika, kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao, damu ilimwagika, kilio kikubwa, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu.
Tangazo toka ahadi kwa dunia hii,
Dunia hii ikatoka moto,
ikaanguka haitasimama tena,
itapotea milele na milele.
Kilio
Wenye dhambi wataomboleza
wakimuona
Yesu kwa utukufu wake.
Hiari
hata kusaga meno, watapotea milele na milele. Watajificha chini ya miamba, wataiambia milima tuangukie. Watajificha chini ya miamba, wataiambia milima tuangukie. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya dunia. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya dunia. Maombolezo,
Asifiwe. Mungu awabariki sana. Mimi najua kwamba huu wimbo unapoimbishwa watu, huu wimbo unawalisha machozi. Wacha iwe kwamba haya machozi umelia ya kugusa ndani ya moyo, uchukue hatua kwa ajili ya Kristo. Wale wote wanaingia katika ubatizo, nachukua nafasi hii kuwakaribisheni mbele ili ya kwamba tuandae kwa ajili ya ubatizo. Na ukiwa uko katika mkutanoni au kukuwa umechukua hatua kwa ajili ya Kristo, chukua hatua ili ya kwamba na wewe ukampokee Yesu Kristo ukaende mbinguni. Watu wako Pastor Wycliffe, njooni mbele. Pastor Evans, njooni mkaribisha wageni wa Mungu, wazee wa kanisa njooni. Wana mkeni muje mwakaribishe. Watu wa ubatizo panga mviringo hapo. Mungu awabariki sana. Na hakika ikiwa huko katika mkutanoni au kukuwa umechukua hatua, chukua nafasi hii leo. Mnapanga laini, mtu asikae nyuma ya mwingine. Mpanga laini hata ukifika mahali pale, panga tu laini. Mtu asikae nyuma ya mwingine. Tuelewe vizuri. Usikae nyuma ya mwingine, panga mpaka upande ule. Laini moja tu mnapanga jinsi hiyo. Hii ndio nafasi yako. Ikikuwa kwa umechukua hatua, ninakuomba kwa sauti ya mbinguni, hii ndio nafasi yako. Wewe ondoka mahali hapo penye uko, uje hapa mbele. Usikamtazame mama yako, usikamtazame mpenzi wako, usitazame kitu chochote, njoo mbele kwa ajili ya Kristo. Na Yesu Kristo atakuonekania na atakutendea makuu. Njooni mbele. Njooni mbele. Na ukijua ya kwamba tulifanya mkutano nawe, wala tulifanya nawe jana asubuhi, na ukadanganya utakuja na utakuja, jua kwamba sio sisi, ulimdanganya Mungu wa mbinguni. Tukafanya nao mkutano usiku, ukasema utakuja na utakuja hapa, sio sisi, ulidanganya. Usije ukasitasite, usije ukasitasite. Pastor Wiki ulikuja na Biblia yako? Pastor Wiki ulikuja na Biblia yako, msomee. Matendo ya Mitume 22:16. Mimi nakuomba sana ndugu Ena Nyabuto, mahali popote ulipo, kiwa cha kuja hapa, ujue kwamba unataka kuchimbia kaburi, sababu ulikuja ukaahidi ya kwamba utabatizwa na mke wako. Ako hapo? Amekuja hapa? Okay, asante. Kiwa ameomba ni sawa. Matendo 22:16. Nataka usikize hilo fungu vizuri. Andiko inasemaje? Biblia inasemaje? Matendo 22:16. Biblia inasemaje? Sijasema Kikisii na upili Kiswahili. Pastor, jifika hapo?
22.
16 Biblia inasemaje?
22:16 Biblia inasema, Sasa basi, ya nini kukawia
Inasemaje? Sasa basi, ya nini kukawia zaidi?
Simama, ubatizwe na kuokolewa dhambi zako kuliungama jina lake.
Simama, ubatizwe na kukombolewe dhambi zako Na kuliungama jina lake.
Amina.
Yaani nikisoma kigusie kijana baba. Hey. Gaki bono nkio gotebanera tenena obatiswe bwesibe ebibe biao orangerie erieta riaye.
Amina.
Igo mosani Yeso ngokorangeria aye okareka aye oikaranse ta otabwati ebatiso ekeene pi ebatiso y'obogima bwa kare na kare onye tobwati na makweri. Nyasaye agokonya ocha eri nari ribaga riao erinde obatiswe abang'ina bagaka bachira Nyasaye tiga abasese bono ase eng'encho eyio ntagete mbori ngane omoiso onde nare ensemo eye otaranyore ebatiso obwete natete kobatiswa omokocha motwa onde nare gatia otaranyore ebatiso obwete natete kobatiswa omokocha onde nara otaranyore ebatiso mogate kobatiswa omokocha naibono yonde Gladys Gladys omogeni tiga ntebie ng'ana ya Gladys ng'aigwati nchwa ng'aigwate imani ng'omorandia nchigocha abwata rikonde riria gokwana keri gwantebia kwebi ritokuragera ngwantebia inyana omorandia okorandia ekere ebatiso yarangire gwakobatisa roche agakora ki?
Noba na omorandia,
Eh.
Ekere ekori ekorangerigwa, ekero gwetukatukire, nabo ogodecide osoe roche obatiswe.
Anye kulingana buna mahubiri.
Egento nkere gwateba ng'a morasegete omorandi onde akarandia.
Akarandia.
Kera akoira abanto roche riria bakobekwa nere akainyora ekebe kiaye ere bu
Nere akabatiswa, akambatisa.
Nabo ebatise ere igo bono. Yaani egokobeta yakobeta yakobeta mpaka yaani nomanyete ng'a nonya namarandi atokorandia nonya tokoyarandia agoika atotobanani na intwe ototinera ng'a obe gaki iga abwate obobe kiake gaki tiga gokora ebi igo onye agototobanani naki aye nyomba. Nyasaye atokonye tobatiswe. Toigwanene buya? Mungu tiga abasesenie.
Amen.
Pastor Evans na Pastor Wycliffe, Yesu kogocha motwa. Nataka tufanye ombi ya kipekee sana. Pastor Wycliffe, utaombea watu wa jamii hii ili kwamba Mungu awakomboe. Hatua hii wamechukua wasije wakarudi nyuma. Pastor Evans, utatuombea sisi wageni na mikutano mingine tuliyo nayo mbele. Uombee kikundi hiki, uombee Wakristo wenye hawajabatizwa ili ya kwamba Mungu awashikilie waokoke. Na zaidi ya yote, kwa yale mambo tulifanya, yale matambiko, watu walichoma zile vitu. Ikiwa kuna mwenye alipakisha na mwenye ako na nia mbaya, uombe tukitoka hapa, mvua inyeshe ya mazika na ikutane na yeye akielekea kaburini.
Tuamini kwa ajili ya ombi. Baba, katika jina la Yesu. Asante Jehova kwa sababu hakika wewe ni mwingi wa rehema na ukweli fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetumia watumishi wako wameweza kunena katika kijiji hiki kwa kipindi cha majuma mawili sasa. Siku ya leo tumeweza kuona umati mkubwa, hakika umeweza kukiri ya kwamba katika maisha yao wako na changamoto. Wameamua Yesu Kristo ili wakaweza kusongea karibu nawe, jinsi yule kipofu aliweza kufumbuliwa macho yake, nao hakika wameweza kusema Yesu Kristo katika maisha yao uweze kuwafungua macho yao ili wakaweze kufaulu kila mmoja. Kuna baadhi ya wazazi ambao Yesu Kristo umewabariki na watoto, watakaposonga karibu nawe, naomba Baba yangu, changamoto zozote walizo nazo za kifamilia uwapiganie katika jina la Yesu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao ni watoto, wengine wako katika shule ya msingi, wengine wako katika shule ya JSS, wengine wako katika high school, wengine wako katika colleges. Mighty Lord, may you meet each and every one at the point of need. Thank you, Jehovah Lord, because you are faithful. Kuna wengine ambao wanawacheka jinsi wale Mafarisayo pamoja na Wayahudi walikuwa wakiuliza yule ambaye alikuwa kipofu aliyekuwa akiombaomba, walikuwa wanaiuliza ni dhambi gani, ni za wazazi ama ni dhambi zake? Naomba hao watu wote ambao wameweza kusonga katika mbele, wameweza kupiga hatua, Yesu Kristo wamejioji ndani yao. Naomba ukutane na kila mmoja, uwapiganie katika maisha yao. Naomba utembee na wao siku ya leo wanapoenda kuzika utu wa kale, tena wakaweze kuwa viumbe vipya. Yesu Kristo, tunajua ya kwamba mwovu Ibilisi anawasubiri pale nje ili akaweze kuwakejeli na kusema ya kwamba hawa ndio waliobatizwa. Naomba Yesu Kristo, hivi vita si vita vyao, naomba uwapiganie katika jina la Yesu. Na katika mkutano, naomba usaidie yule kijana, saidia yule mama Yesu Kristo, saidia yule mzee baada hajaweza kupata ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Naomba uwasaidie katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu utatenda, na mnenaji mtumishi wako pasta pia anapoenda kuleta ombi, naomba Yesu Kristo hili ombi uweze kulifanya liwe ombi moja. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja asema amina.
Amen. Omwanchwa naende omobori Tata Nyasaye ekeene nkwana gotosokia. Mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao kwabere naintwe ase chichuma ibere aiga Kiendege. Naye gwatoretete ekiagera nkwamanyete eki kiarenge Kiendege. Igo korwa ogotomwa kwarwa abatomwa naende ekeene kwanyora abwo bakoirera. Bono twabeire ase chichuma echi ibere, abana bao banachire kina gotiga ense na kobwatana amo naye. Nyasaye oito nababekire ase amaboko ao kera oyomo moseseni ase enchera ya bene. Omonene kerabe ng'a ne oyomo ase enka eyio abe omobaso bw'okoreta ogosesenigwa.
Nyasaye oito aye n'omonyaboronge korwa kare na kare, na kebe nkiana kororekana ime yao. Abana bao mbanache kina korwa ase omosunte, naende togasaba ogosaba gw'okobwatana. Akero amarika amachenu abete kirori Yeso. Marika ao tana gochaywa, tana gotosokigwa na tana gosokigwa rinde Nyasaye. Ekiagera Nyasaye kwarenge aroro, oyo ororo, naende oyo oragendere kobera aroro goika kare na kare. Omonene rituko ria rero buna abasomba b'enchiri twatoire iga, ing'o oyo oragende mamincha, aye Nyasaye omorete maiso marore.
Amina.
Obuya bwao bonchokera abanto baye ekero aya arakorekana ekiagera ebikone birabe iga iga. Omonene Tata Nyasaye, kwabeire gogotwarire rigiya, ekiagera twabeire ase chichuma ibere. Bono abana bao betiganete, erinde erio bagaikera omosangerekano oyo iga gatogokora, bae embura engiya Yesu, kabakwirana ase emegondo yabo, naende obaseseni mara rigana na mara chiribu boigo. Nyasaye tibaremerwa kende, erinde ribe emurunganie, korende okoboko kwao kororekane ase obogima bwabo na ase emeremo bagokora Yesu. Omonene Tata Nyasaye omogando ikaranse taiga bogokumia, bonsi nabaretire ase okoboko kwao ase ense ere ya bono mobaso. Twabeire tokobwaterana, ring'ana riao riakire ekurate aiga ase ekenyoro gia Kiendege. Monene koranche omoika gwatwaga iga, nasabire ng'a omoika oyo naende oromeng'ana amo na intwe, goika ase emesikuta nende yetigarerete, aria Nyankongo naboigo naria Marani Nyasaye. Ogwancha kwao ase omwaka oyo bwa 2025 oikerane ekiagera gwanchire gototumeka naende buna gwatumeka abasomba bande b'enchiri ase chitano inye chiense Yesu Kristo. Obuya bwao tiga botoikere twensi Nyasaye. Abana bao bachire bosio naende nkori bare chiira echikobasoria ase amache amange otuguta omonto omokoro na gosoa ase obuya bwa obogima. Onasabire Nyasaye ore omeng'ana na kera oyomo erinde erio ogwancha kwao goikerane naende kera abonde narororo Nyasaye totararwa ase ekenyoro eke oyo okorwa oborori na gosokia obobisi bwaye Omonene omwariganie. Ekiagera ekero torarwana amariga amanene ekero kera oyomo aratigane na obobisi bwaye obotakomokonya korwa oboroti bwa kare na kare. Ogwancha kwao Yesu Kristo buna gwakorekanire korwa magega twasabire na kwegena naende kogenderera gokorekana bo ase rituko ria rero otworokie ng'a gwabeire amo naintwe ase chichuma echi ibere. Igo twasabire naende twegenire ase erieta rire ne chinguru erieta ria Yesu Kristo na kera oyomo atebe amina.
Amen.
Amen.
Amina sana. Mwelekeo tutapeana kwa elder, atatuambia. Nikubalie nifanye matangazo haya. Hii kwaya ni wanamke.
Tunaenda mambo. Bagenda iga. Abang'ina. Aya bagotaka bagweta gochia.
Karatiga bono karatiga. Ngoja ngoja ngoja.
Gochaka tore bono gosaba. Omochenu naende Nyasaye, tigo baku naende tigo toigwa ase eng'encho obuya bwao na obware obo gwatokonyire kera oyomo. Rituko ria rero ntobwate esere enene y'ebatiso y'abasomba bao banachire ekina bakobatiswa rituko eria ase amache amange. Ase enchera ya bene mono nkobatisa nde omosomba obire esarange ase erieta ria Tata na eria Omwana eria Omoika Omochenu. Amen.
Abadikonesi ng'ai bare? Ke.
Mosute bonsino ete goikanga, moeriondoro borabu goikanga, borabu bwa igoro bomoreke nchera, borae botambe goikanga. Goikanga, goikanga, bororo bwonsi boere goikanga, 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 bororo bwonsi boere goikanga. Ndoro bosio bw'omotoria ngoikanga, tero buya komotoria ngoikanga, nintene Nazare erio mosasime, benere botambe ngoikanga. Goikanga, goikanga, bororo bwonsi boere goikanga, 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 bororo bonsi boere goikanga.
Natotere aria sengegu amatera amatera maya Tokobano bororo rinde goseko goseko ganya gotimoka sengia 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 botambe botambe toumera nenge wengia sengia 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 botambe toumera nenge wengia. Asetato muya ore igoro natomo bake tomotoge aseke egwako bwachani nebisio nebisio atosesenirie sengia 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 botambe botambe toumera nenge wengia sengia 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 botambe botambe toumera nenge wengia. Mocho muyanore aria ng'umbu makwerita yono nyambororo Yesu tatangira ya Zayoni asagia omogoko wotambe asagia omogoko wotambe. Yomuya Zayoni nomotie bw'abachenu tomenye o tomenye omogoko monge mono Yesu tatangira
Songa nyuma hivi.
Yesu tatangira ya Zayoni. Abaramenyo mocho Zayoni baria babegete yange ndau Yesu nero nabo mubasobo botukomboko bwa ona ende botukomboko bwa ona ende mocho buya Zayoni no moche bw'abachenu tomenye o tomenye omogoko monge mono Yesu tatangira ya Zayoni Yesu tatangira ya Sayoni. Nkarigererio mocho Sayoni nkaba nokoganya aroro Yesu ngwatokoboko nyimoke erio soe omocho Sayoni erio soe omocho Sayoni. Yesu ngwate koboko omocho Sayoni Yesu tatangira ya Sayoni Yesu tatangira ya Sayoni. Asobuya kwa Yesu nenene aria ninyore nenangeni gose ninyore nenangeni asekutwa mogoro erioba rikogwa okobokana wachendwa somo choria ninyore ngenangeni gose ase chinguru Nindabie nindende mobue omobisa. Erio ching'enang'eni nachibe chiane okobakwa kwaye koigwete. Ninyore ng'enang'eni ase gutwa. Mogoro erioba rikogwa okobokana gochenwa somochoria. Ninyore ng'enang'eni gose nakindagokeke namorore nitungame komosasima. Moyo nenogoke omoche bw'etabu ninyore ng'enang'eni gose ninyore ng'enang'eni ase gutwa. Mogoro erioba rikogwa okobokana gochenwa somochoria. Ninyore ng'enang'eni gose. Yeso n'omosanyo nare nere byonsi asende sekoro yane nabuwete bonsi. Nilare bunere sita kerigo kasende kingane jesibiwe ngomogima. Sobororo ande myose mechanga misya ande myamote mama komosi. Haleluya. Neregesi ekia engenangenyendabu senkoro yane nabuwete bonsi. Ero ndusirio wechanda nobororo bwane nero obotamera samatema. Natugutire byonsi pi nonyemewekano korwe nkoro yero nomorembione. Seyonsi yanyangire nasetanya nzema konde na Yesu ni Mungu. Haleluya. Ere yesita ekia engenangenyenabu senkoro yane nabuwete bonsi. Yaya ere tabontiga gose kombwatoka omwegenete nakomokorera. Ongiteire nomorero kinkoboakende nigotirie nendagera ya igoro. Nisoasobonene norobosio bwaye setindo chechiomogokotire. Haleluya. Neregesita ekia engenangenyedabu sekoro yane nabuwete bonsi. Amen. Onyanchete abakwagantoria injogo yabibembe moyo. Tera yo musaraba akerwa gotacha bibe byane byonsi byabirwe byonsi byabambirwe byonsi byabambirwe agacha ereko bogoria nobororo bonge Yesu anyorete kabibogorie bibe byane. Nigare omwororo omoremereria obochena Ebibe byane byabambirwe, byonsi byabambirwe, agacha ereko bogoria. Nobororo bonge Yesu anyorete, kabibogorie bibe byane.
Onde naro oigwete abatiswa otigaire.
Menye asotoria tikomotiga ntare nomogoko botambe nintere nomonwa gotera ase enkoro ebibe byane.
Mosunte ngochahore, mosunte bwense omonene, monene ataracha. Mochirose
Eh? Timanyeti. Eyanga rigochenji.
Amen.
Oyo noriri mwateba ng'a emiaka nemeke. Nabo abarure maega. Akanyomba kande aka.
Amen.
Mpaka hapa tumefunga mlango.
Haya, tunataka kufunga.
Tunataka tumalize kwa maombi sasa.
Ande yonde.
Kwanza.
Bono twakorera. Tunataka kufunga na ngajako.
Oyo omanyete bwa oyonde oyorobi. Eh.
Ntori
Inchwe.
Abadikoni naki mokobera igaa mwatokonya.
Bono goikera
Haya. Bono kora ogosaba pastor roche.
Ngoja.
Tiga toigwe hotuba, tiga toigwe hotuba ya omorandi korwa roche.
Bono aba mwakorire emeremo emiya ase embere eye, bono nkoigorwa ere, abanto bono babatisi. Twabasabeire amaya, kere bagochaka korogana mobabwate okoboko. Gaki mobarende abana moroche na abana abake, mobarende buna mwabareta. Oroche goseria omonto korwa ang'e na amache nabo arabase korora nore igoro nabo eramwange egeita tasoa. Bono aa nang'e na igoro. Tosabe bono. Omochenu naende Nyasaye, tiga obakwe naende tiga otogwe ase eng'encho y'amabera agwo gwatwancheire. Twakorire esherehe ya kipekee ase okobatisa abana bao banachire ebina ase rituko eri babatisirwe. Bono twasabire obaichorie na Omoika Omochenu, obarende ase orogendo. Naboigo Tata Nyasaye nore intwe abari twachagete kitambo Yeso tobwate okoboko, erinde tonyare koba amaruba amaya yogosegetana ase orogendo. Abana bao babe barangerigwe ase okoraa ekanisa eye, twasabire obakonye obae chisemi na obong'aini ase eng'encho yogokinia ekeombe eke Tata Nyasaye kebwende ase obosio bwao. Bono bamo naintwe twachakire orogendo oro norotambe, twasabire otorendere okwegena kera oyomo. Nonya okora emeremo eke oyomo amehusisha hapa na pale, naomba ya kwamba utubariki jinsi upendavyo. Unapotoka sasa, hii mapenzi yako yatendeke jinsi upendavyo, maana tuomba yote ndani ya Kristo ambaye ni Bwana mkombozi wetu.
Bari bensi, bari bensi mwabatiswa. Bensi mwabatiswa esukuru. Monto.
Ndio.
Wachungaji na mapastors wakuone. Evans Ombasa, Ruth Omwora, Dalton Mogoi, Sheila Kaunda, Vena Daudi.
Wapi Fena?
Vena.
Sheila, where is Sheila?
Sheila Alienda mtoni?
Sheila yuko?
Ameenda wapi sasa?
Weka star.
Sheila. Vena Daudi.
Yes.
Wako?
Yes. Yes.
Judith Ayunga Mokobare.
Yes.
Naomi Osebe.
Yes.
Chariton Saitoti.